Ni maisha bwana, unaruhusiwa kufanya chochote ambacho unaamini hakitochukiza jamii yako, hata Mwenyezi Mungu pia kwa ujumla. Basi bana, hapa unavyoniona niko mitaani kidogo, au niko mtaani Magomeni huku. Karen, huku ni Magomeni? Niko zangu Magomeni bana, kwenye ofisi ya Malkia Karen ambayo kama mnavyoiona hapa washikaji zangu, tunapata vitu vingi sana, misosi, majuisi na nini na vitu kama hivyo. Lakini mimi ni Simple the Boy na unajua hii ni break, huwaga tuna dodosa dodosa kupata vile vitu ambavyo huwa vinaendelea kwenye jamii. Karen, mambo vipi?
Simple the boy kiboko.
Eh bwana, noma sana mshikaji wangu, kitambo kidogo.
Tambo ni toka Sabasaba.
Tokea kwenye Sabasaba eh? Bwana Karen, kwanza hongera sana kwa kupata eneo hili hapa zuri sana kwa ajili ya kufanya biashara zako, na kikubwa ni kwamba kwenye maisha hujui wapi unaweza kutokea, si ndio?
Kweli kabisa.
Kwenye mziki unapambana kidogo, na ukija kwenye maisha ya kijamii huku biashara biashara, you never know. Na baba kidogo akiweka na nguvu yake ambapo upendagi sana.
Ya kweli. Napenda kieka na nguvu, wazazi wakisupport, wadau of course. So ni vitu ambavyo najaribu na mimi kujiendeleza, hata kumpa nguvu mtu ya kuendelea kusaidia kama anasaidia.
Mimi shabiki yako natamani kuja kunywa juice, kula na nini na vitu kama hivyo, lakini nakaa mbali sana na eneo hili la Magomeni. Hapa ni wa Magomeni gani na anafikaje mtu?
Hapa ni Magomeni Usalama. Kwa haraka haraka mwendokasi nadhani ni nani zaidi, lakini kama mtu ana private car anaweza akafika Magomeni Usalama akaulizia maybe ofisi za Dick Sound aka pale kwa sababu pale kidogo panajulikana, kwa hiyo kutokea pale anaweza akanipata kwa sababu ni karibu sana na hapa na ni barabarani kabisa. Unaona kituo kiko pale tu. Yeah.
Bwana Karen bwana, mimi mguu wangu ulionileta hapa nimekuja na mambo mawili tu. La kwanza ni kujua eneo ambalo unajishughulisha nje ya mziki, lakini lingine la mzee kumposti ndugu yako. Yule ni mkubwa kwako au ni mdogo kwako?
Simple da. Mimi najua hatujaonana siku nyingi, basi tunakuja kutia story.
Ni kweli, na hizi ni story pia.
Vile vitu kusema kweli kama mtu mwingine alivyoviona mtandaoni na mimi niliviona vile vile. Kwa hiyo watu wakarudi kuishambulia kwamba hey, vipi mbona hivi ndugu jamaa marafiki, lakini mimi sikuwa nafahamu chochote. Kwa hiyo kwa vile ambavyo mtu alivipokea kutokea kwenye mitandao, hata mimi nilipokea vile vile. Kwa hiyo sifahamu chochote, simtambui, sijui kama nina kaka ama nina dada, yani sifahamu.
Wewe mara ya kwanza ulivyoiona ile post, picha gani ilikujia?
Da, mimi nilianza kwanza kukesha na mshua wangu usiku tunavokeshaga vile, maana akitoka kupiga vitu vyake akirudi nyumbani hataki kulala, ni story, nisikilize nisikilize.
Tuanzie story hapo.
Jamani, tuna usingizi huko utokako hujasikilizwa, nisikilize mimi na idea hii sijui na nini. Kama hajalala maana yake hatutalala usiku kucha, tunakesha. Kwa hiyo ule muda ule niliokuwa naupoteza ule, alafu sasa hizi aje kuniambia kitu gani? Awe, hamna vitu kama hivyo.
Ndio nasema yani ulivyoiona sasa ile picha, story zilikuwa nini? Alikwambia nini baada ya wewe labda kumuuliza nini ambacho kiliendelea kwenye ile picha
Sijampa hata nafasi ya kuniambia chochote.
mpaka dakika hii?
Yeah. Kwa hiyo tukionana tunaongea vitu vya vipi. Kwa hiyo leo inakuwaje, kuna zile project ambazo hatukumalizia, labda Simple alinipigia simu muda fulani, kuna issue anataka afanye tumalizie, basi issue ni za kazi tu, lakini sijampa nafasi kabisa kuviongelea na sivitaki.
Wewe ni confidence gani ambayo unaipata kwenye maisha ambayo umeishi na kapteni yanakuaminisha kwamba hawezi kuwa na mtoto mwingine?
Mimi siwezi kuwa na dada wala kaka. Mimi kama mimi. Kwa hiyo kama wao wana watoto ni wao, lakini mimi siwezi kuwa na dada wala kaka.
Unaikataa damu?
Naikataa. Hadharani. Hadharani.
Wewe yule msichana ushae kukutana naye labda bahati mbaya hivi?
Hapana, kwa kweli hapana.
Umjui?
Hapana.
Baada ya mzee kumposti ameshakutafuta yule msichana?
Hapana. Hapana.
Na kwa nini usikae na mzee labda ukamuuliza ukweli kuhusiana na ile? Ni kwa sababu gani alipata hiyo power ya kuweza kumposti?
Hatujapata muda kabisa wa kuongelea hilo swala na wala hajawahi kuliongelea kwangu. Kwa hiyo na kikawaida kiprotocol, lazima kuwe na protocol kwamba da, lakini hapa kuna hichi na hichi na hichi kimetokea na kilitokea na kilikuwepo. Mimi ni nani mpaka nikatae? Kwa hiyo Mimi nikiona kitu kwenye mtandao maana nakichukulia ni cha mtandaoni. Sikichukulii maanani, sikiekei kwamba hivi ni kweli. Najua tu hizi ni vitu ambavyo vinaongeleka kawaida. You never know.
Wewe unachoamini ni nini?
Mimi nachoamini mimi ni mtoto wake mimi peke yangu na niko mwenyewe peke yangu.